Hivi umeshawahi kukutana na wakati ambao unamkemea shetani, shetani naye anakukemea wewe? Yaani yeye anataka kuingize kwenye maswala yake, alafu wewe unataka umtoe kwenye maswala yake. Kwa hiyo wewe sasa nguvu kama vile zinakuishia, unaona mbona kama ananiitaita yeye hivi kwenye maswala yake. Ndicho ambacho kimemtokea huyu dada, anaijua sana dini, amepewa mtihani wa kumbadilisha kijana ambaye anafanya tabia mbaya sana, mpaka shetani mwenyewe anasema haya mengine mimi sihusiki. Sasa anapewa huu mtihani na mama ambaye ameshindwa kumbadilisha mwanaye kitabia. Je, hataweza kumbadilisha tabia mtu ambaye ameshindikana? Twenzetu kwenye wapa mzigo mzuri kabisa. Mimi naitwa Chapa Chapa Ilale. Mzigo unaanza, tunakutana na mshikaji mmoja anaitwa Kim Daniel. Ametoka zake klabu kula zake maisha, anarudi nyumbani yuko chakali, huku anayumbayumba, anazama zake chumbani kwake, anaenda kulala. Asubuhi bi mkubwa anaamka, anamtazama mwanae amuoni, ikabidi aingie chumbani kwake, anakutana na vitu viko shagara bagara, vitu vimetupwa tupwa. Bi mkubwa anamsogelea mtoto wake, anachukua nguo anamtupia kwa hasira, anamuamsha kutoka kwenye usingizi mzito. Kim anaamka anamwambia bi mkubwa, mama, haya mbona unanisumbua tena? Bi mkubwa anamwambia, wewe hujachoka na haya maisha ambayo unaishi, haya maisha ya kishetani? Mshikaji anamwambia, mama, acha kupiga kelele, mbona unapiga kelele? Bi mkubwa kutazama vizuri kwenye chumba cha mwanae akakutana na dhana iliyotumika, sijui ilikuwa radha ya strawberry au maziwa. Bi mkubwa kwa mshangao akamrudia mwanae akamwambia, we kila mtu unayekutana naye unapita naye tu, mambo gani haya? Mwanae akamwambia bi mkubwa, mimi nimechoka kwa shughuli ambayo nimeifanya jana, hebu niache nipumzike na maisha yangu. Bi mkubwa akawa anamwambia, maisha we haya ndo unayahesabia kama maisha? Maisha ya kulala na kila mwanamke ambaye unamuona, maisha ambayo club kila siku, maisha ambayo hayana kabisa heshima, ni maisha gani haya? Mtoto anamwambia achana na maisha yangu. Bi mkubwa anaongea sana pale, alafu anaamua zake kuondoka huku akiwa amechoka. Bi mkubwa anaondoka, unaweza ukasema ameshikwa miguu, anatembea kama vile hatembei. Mtoto anamwambia mama yake, mama, jana mtu ambaye nilikuja naye hapa ungemuona wewe mwenyewe ungesema mwanangu hapa umelenga. Yaani halina hata adabu wala muogopi kabisa bi mkubwa. Bi mkubwa anasema hapa nina hasara, anamwangalia mwanae kiunyonge, anaondoka zake. Huyu ndio mshikaji wetu anaitwa Kim Daniel, anafanya zake ubaya mpaka shetani anasema hapana, sihusiki. Huku upande wa pili tunakutana na kidada cha Mwamposa, kinajua maombi kwelikweli, imani imemjaa, anapiga zake maombi kabla hajatoka kwenda zake kanisani. Akapiga maombi mpaka muda wa kwenda kanisani ukampita. Rafiki yake akamwambia, unajua umeomba sana, lakini muda wa kufika kanisani umefika, afu umepitiliza kutazama saa hii. Akasuka, nimeomba sana. Yani anapiga maombi mpaka muda anasahau kabisa. Mwenzake akamwambia nikuandalie basi chai afu ndo uondoke. Akamwambia hapana, mimi nitaenda kuomba zangu, nitashiba huko huko na maombi, naondoka. Akachukua mafuta yake akapiga zake baraka pale, afu huyo akakiamsha. Ana imani sana huyu dada ya maombi, anaitwa Zara, Sister Zara. Sasa Zara akitokaga kwenye maombi kanisani, huwaga anapitaga mitaani, anatembeza vipeperushi vya kuomba mchango wa kutengeneza kanisa lao. Sasa wakati yupo kwenye kutembeza tembeza vipeperushi, bi mkubwa alimuona huyu, mara nyingi anamuona, ikabidi leo amwite. Baada ya kumwita akamwambia, ingia kwenye gari tuongee. Akaingia Zara kwenye gari. Baada ya kuingia, bi mkubwa akamwambia, napenda sana spirit yako, napenda kila kitu kuhusu wewe kinaonekana kwako kiko very unique. Kweli msichana alipenda hiyo sifa, yeye mwenyewe akajimaliza, akasema napenda sana watu wakitoka kwenye ubaya na kuingia kwenye uzuri, napenda watu nikiona na wawini kumjua Yesu Kristo. Bi mkubwa akapenda sana pale, akamwambia basi naomba nikudrop nyumbani kwako. Akasema sawa, akampeleka mpaka nyumbani kwake. Baada ya kumwacha na kuingia ndani kwake, akamwambia rafiki yake, leo bwana, nimekutana na kitu kizuri sana Mwenyezi Mungu ameniletea. Nimekutana na mama ambaye anataka kusaidia kujenga kanisa letu, lakini amenipa kazi pia na mimi nimsaidie mtoto wake kutoka kwenye tabia yake mbaya na kuja kwenye tabia nzuri. Rafiki yake alikataa, akamwambia huyu ni mtu mgeni, unakubali vipi kwenda kufanya kazi nyumbani kwake na haumfahamu? Zara akamwambia rafiki yake, Yesu atanilinda, lakini pia naenda kufanya kitu ambacho mimi napenda, naenda kuisaidia roho iliyopotea. Rafiki yake kuwa na namna, akakubaliana naye bwana.
Kesho Sister Zara akafunga safari mpaka nyumbani kwa Josephine ambaye ni mama yake na Kim Daniel. Baada ya kufika, bi mkubwa alifurahi sana, akamkaribisha, wakasalimiana, akaanza kumhadisia. Akamwambia, mimi kipindi ambacho nina ujauzito wa mtoto wangu, watu wengi walikuwa wanakuja kuniambia kuwa mtoto wangu atakuja kuwa mtu wa Mungu na atampenda Mungu, lakini imekuwa tofauti. Nilijua atakuwa mtu wa Mungu na ndio maana niliamua kumwita mwanangu Daniel. Sister Zara akadakia hapo hapo, oh, Daniel yule ambaye alimnyamazisha simba, alimfunga mdomo, alimpa kifungu pale. Mi kidogo vifungu sivijui jamani, lakini alimpa kifungu kimoja kutoka kwenye Biblia. Basi Sister Zara alijimaliza akamwambia, ondoa shaka, Yesu hajawahi kushindwa. Mimi nitamtoa kwenye roho yake chafu na kumkabidhisha kwenye mikono ya Yesu Kristo. Bi mkubwa akawa anaitikia tu pale. Zara kipindi anaendelea kumpa bi mkubwa vifungu pale, mara huyo kichwa cha mwendawazimu akawa anaingia, kaona watu lakini hajataka kumsalimia bi mkubwa wala mgeni ambaye amemuona. Ili anapita, bi mkubwa ikabidi amstopishe, akageuka akavua mawani, akawa anamwangalia bi mkubwa. Bi mkubwa akamwambia, huoni kwamba tuna mgeni hapa? Huyu ni mtu wa Mungu bwana, anajua sana dini. Bi mkubwa kabla hata hajamaliza pale pale Daniel akadakia, akamwambia, mama, sio leo, siku nyingine. Afu huyo mchizi akawa anaondoka. Zara alikuwa anatazama tu ule mchezo, kawa anaona ili kweli ni noma. Lakini kipindi ambacho Daniel ameondoka, akamgeukia bi mkubwa akamwambia, hutakiwi kuwa na wasiwasi wowote, shetani amekuja kuiba, kuua na kuharibu, tutaishinda. Bi mkubwa akawa anaitikia tu, anamsikiliza Sister Zara. Sister Zara akaamua ashushe na maombi. Hebu tuleni upako na sisi kidogo, tule maombi ya Sister Zara.
He will become that Daniel that God has destined for him to be.
Sasa baada ya kumaliza maombi, walikubaliana kwa kuwa hajaongea na Daniel basi alale hapo hapo ili kesho Daniel akiamka wapate kuongea. Kweli bwana, Zara alilala hapo na asubuhi akawa na andaa zake kifungua kinywa. Mara Daniel huyu akawa ameingia jikoni. Baada ya kuingia, Zara akajitambulisha, mimi naitwa Zara. Mshikaji akamwangalia, afu akamwambia, wewe Sister Zara gani? Mbona kama Sister Rebecca tu mchafu mchafu, lakini haya hayanihusu. Haya, hapa umefuata nini? Na mbona asubuhi asubuhi? Usiniambie umelala hapa. Ikabidi tu Zara amwambie, mimi nilala hapa kwa sababu jana sijapata bahati ya kuongea na wewe. Kwa hiyo mama aliniambia nilale hapa ili asubuhi tupate kuongea. Daniel akamwambia Zara, usiniambie kuwa umeajiriwa hapa bila mamangu kuniambia. Akasema hapana, mimi ni mtu wa Mungu, niko hapa kwa ajili ya kuiwini roho yako iliyopotea, kuirudisha kwa Yesu Kristo. Mshikaji alicheka sana. Baada ya kucheka sana, akaenda zake kwenye friji akawa anatoa kinywaji. Sister Zara akabidi amwambie, kwa muda gani utakuwa tayari ili tuanze kuiokoa hiyo roho? Mshikaji akamwambia, nitakwambia, andaa hiyo chai kwanza. Basi mshikaji akaondoka. Sister Zara akawa anaendelea kuimba zake nyimbo pale. Baadaye Sister Zara akawa yuko zake sebleni anamsubiri Daniel aje, lakini baada ya kukaa siku nzima, jioni Daniel mara huyo anaingia na kalandinga lake, bonge moja la demu, unaweza ukasema Joe Bell Nicole. Baada ya kufika pale, msichana wake akamuuliza, huyu ni nani babe? Daniel akamjibu description rahisi ya kumuelezea huyu msichana ni sawasawa tu na gateman wa pale nje. Msichana akajiangalia, mi gateman, lakini akawa anaendelea tu pale kumwomba Mwenyezi Mungu ampe ujasiri. Baada ya kumtambulisha hivyo, Daniel akachukua kalandinga lake wakaingia zao ndani. Baada ya muda Daniel akatoka ndani. Zara akamstopisha akamwambia, kaka Daniel, nilikuwa nakusubiri hapa siku nzima ili nikuhubirie neno zuri la Yesu. Mshikaji akamwambia, sina muda hiyo kusimama hapa na kukutazama tu wewe, nimeshapoteza muda wangu. Wewe ulitakiwa uwe kama mlinzi kule nje, unafanana tu na mlinzi. Msichana maneno alimchoma, lakini alijipiga moyo konde. Daniel baada ya kuongea hayo maneno akawa anaondoka. Zara akamwambia, nisikilize hata neno moja. Mshikaji hajataka hata kumsikiliza, akaondoka zake. Zara akabaki pale, akawa anakemea tu pale. Zara akawa anaongea peke yake pale, akawa anakemea kwa chini chini kwa matusi yake. Ni sawa tu, Yesu ataiokoa roho yake. Yesu hajawahi kushindwa kufanya jambo lolote, kwa hiyo nitaweza tu kumrekebisha. Kesho nayo ni siku. Akachukua mkoba wake huyo akaondoka zake. Sasa baada ya kurudi zake nyumbani, yale maneno yalimuuma, akawa anamhadisia rafiki yake, rafiki yangu, leo mimi mwenzako nimeitwa mlinzi, imeniuma. Rafiki yake akawa anamcheka tu pale, ambia sina cha kusaidia, usinicheke, mwenzako leo ameniambia hivyo, lakini sijapata hata muda wa kuongea naye hata neno moja. Rafiki yake akawa anamcheka tu pale.
Kesho yake Sister Zara akaenda nyumbani kwa kina Daniel kama kawaida. Sasa kesho yake baada ya kufika, alivyomkuta tu Daniel, hajataka hata kuomba ruksa ya kuanza kuomba maombi. Pale pale akaanza kupiga maneno yake, anapiga maombi, kupiga maombi, alafu akawa anaangalia matokeo yake. Cha ajabu, Daniel akamsogelea, alafu akawa anamwangalia kwa macho ya kiuchuuchu hivi, yani macho ya kumtamani tamani sister hivi. Baada ya kumsogelea akamwambia Sister Rebecca, pale pale akamwambia mimi sio Sister Rebecca, mimi naitwa Sister Zara. Akamwambia sawa Sister Zara, unajua wewe ni mzuri sana. Sister Zara akastuka, akawa anamwangalia mshikaji. Mimi namwambia masuala ya dini, yeye ananiambia mimi ni mzuri. Alafu mshikaji akawa anaendelea tu kumwambia Sister Zara maneno mengine. Daniel akawa anamwambia Sister Zara, siwezi kusaidia, lakini na imagine tu ni namna gani ambavyo wewe uko chini ulivyokuwa ni mtamu. Sister Zara akawa anashangaa, anamwangalia, ikabidi amwambie Daniel, mimi najua unajua Yesu anakupenda sana, uwe tayari kumpokea Yesu. Mshikaji hayo maneno ya mwingii kabisa. Akamwambia sasa, unajua Sister Rebecca, unajua nataka nikupe jambo gani? Nataka nikupe jambo ambalo hujawahi kupata kwenye maisha yako tangu unazaliwa kule chumbani kwangu. Sister Zara yeye mwenyewe kwanza akawa amini hayo maneno, akawa anakemea tu kwa jina la Yesu pale. Mshikaji hajaishia hapo, akamsogelea akamwambia, sikiliza, leo mimi nataka niende nikakikisi iko kipochi manyoya. Sio kwamba hayo maneno nadanganya, ndio maneno ambayo alikuwa anaongea. Hebu msikize hapa mshikaji.
I want to give you the best experience of your life in my bedroom. I want to kiss that succulent lips. I can't wait to hold you.
Don't do that. My body is the temple of the Lord.
Have you ever collected massage? Has anybody ever massaged your nyash? Just put oil on your body, massage you, and then from there.
Baada ya kuongea hayo maneno, Daniel akawa anamsogelea Zara, alafu akawa anamgusa. Zara akamwambia, usiniguse, mwili wangu ni hekalo la Mungu. Mshikaji akamwambia, hekalo la Mungu eh? Ulishawahi kufanyiwa masaji? Ulishawahi hata kuminywa minywa hata kwenye kitako chako? Ndio maneno ambayo mshikaji alikuwa anaongea, ana adabu kabisa. Ye mwenyewe Zara akawa anashangaa, nimekuja kumfundisha neno la Mungu, lakini mshikaji anayonifanyia, huyu kweli shetani yuko ndani yake, yani shetani juu ya shetani. Akawa anamwambia, yeye amwiti Sister Zara, anamuita Sister Rebecca. Ambia Sister Rebecca, tunapiga masaji alafu tukimaliza tunabonyea. Ndio maneno ambayo alikuwa anamwambia Sister Zara. Akamwambia sikiliza, akamwambia sitaki kitu chochote kutoka kwa mtu yoyote, nataka tu upendo wa Yesu, ndio kitu pekee ambacho mimi ninachokitaka. Daniel akawa tu anamkata jicho pale kizarau. Daniel akamsogelea Zara akamwambia sikiliza, tuachane kwamba na Yesu hayupo hapa, hebu tuongee mimi na wewe ndio ambao tupo hapa. Yani mshikaji adabu hana kabisa yani. Akamwambia sikiliza, mikono yangu mimi kama vile na miujiza, mikono ya kimiujiza, nikikugusa yani wewe mwenyewe unaweza ukaganda hata masaa 5, utaenjoy sana. Yani Sister Zara akawa haamini kinachotokea, anatetemeka. Ambia sikiliza, mimi sio mtu wa maneno mengi, tuachane na maneno, wacha nikuchukue twenzetu juu nikakufundisha masuala mawili matatu ambayo Yesu hajakufundisha. Zara akamwambia Daniel, kwa hapa tulipofikia Daniel, nahitaji kwenda kuwasiliana na Yesu wangu kwa umakini zaidi. Alafu huyo akakimbia zake huku akiwa na wasiwasi, alafu akampiga kibao kwenye makalio yake. Mshikaji hana adabu kabisa, wala ogopi watu wa Mungu. Sister Zara baada ya kutoka nje, ikabidi kwanza apige alama ya msalaba, alafu akageuka akawa anakemea na Bible yake. Huu mtihani ni mgumu sana kwa Sister Zara. Je, atatoboa? Huu mzigo bwana haujafika mwisho, huu mzigo bado unaendelea, na very soon tunauposti huu mzigo hapa hapa kwenye channel yetu. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoposti movie.